E bwana, mambo ni vipi? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza kublow up sana katika mitandao ya kijamii na zimekuwa ni gumzo kweli kweli, kutokana kwamba ni issue ambayo imekuwa ikienda viral kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu direct ikimhusu Super Giant kutokea hapa 255 na amezidi kublow up kila siku, na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Nakumbuka Diamond Platnumz bwana, kadri ambavyo anazidi kublow up na kuwa ni moja kati ya maartist wakubwa zaidi kutokea hapa Tanzania 255 na kuelekea to the world bwana, amezidi pia kukutana na changamoto nyingi sana, na hizi changamoto bwana ni changamoto bwana za kuweza kukutana na warembo tofauti tofauti ambao of course kama unavyojua kwamba Diamond Platnumz bwana si mnyonge kwa kuweza kujikuta kwamba ana link up na wanawake tofauti tofauti na kuwa na mahusiano pia na wanawake naweza nikasema tofauti tofauti, kwa sababu hata kipindi cha nyuma historia yake pia inaonyesha hivyo. Ameweza kudate na Zari the Boss Lady, ameweza kudate na Tanasha Donna, ameweza kudate na Hamisa Mobetto, lakini pia kuweza kufika pia kwa Wema Sepetu na kufika mpaka kwa Zuchu. Wanawake wote hawa wamekuwa nao katika uhusiano wa kimapenzi, lakini pia kuna wengine ambao wamefanikiwa kupata nao watoto zaidi, lakini pia kuna wengine ambao bado hawajaweza kufanikiwa kupata nao watoto. Lakini kuna kubwa kuliko ambayo hii imeweza kuwashangaza idadi kubwa ya watu, lakini pia ni kuwa chanzo cha Zuchu bwana kuweza kutokwa na machozi muda wote na kutokuamini kwamba hichi kitu ambacho ameweza kumfanyia Diamond Platnumz bwana ni kama vile ametaka kumwangamiza kabisa, kwa sababu amekuwa akionyesha interest ya mahusiano yake kwa kipindi cha muda mrefu, akionyesha kwamba anamkubali Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Na for many times tumekuwa tukiona Diamond Platnumz akimpromise Zuchu kwamba anakwenda kumuoa na kumpatia watoto, kujenga familia na vitu kama hizo, na akimuita mke wangu na vitu kama hizo ambazo of course zimekuwa zikimpa moyo zaidi Zuchu kuamini kwamba wako pamoja katika safari moja. Lakini kwa hili tukio zito bwana limeweza kumfanya Zuchu akubali kwamba yale maneno ambayo amekuwa akiitwa na haswa na Mange Kimambi, lakini pia na wasanii wengine kama Harmonize kwamba yeye ni king'ang'a yazidi kutimia, kwamba yeye amekuwa akimng'ang'ania Diamond Platnumz pasina sababu. Baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kuonekana kwamba yuko studio na mwanadada ambaye ana asili fulani kama India, ambaye of course inasemekana kwamba ni mwanamitindo, ambaye huyu dhahiri shahiri kwamba wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz. Na mbaya zaidi bwana iliyoibuka ni baada tu ya huyu mwanadada kuweza kuannounce au kutangaza jambo jipya ambalo hili limeweza kumshtua sana Zuchu na kuweza kumpa pressure ya hali ya juu sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel. Basi ni muda wako sahihi wa kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Huyu ni moja kati ya watu ambao wamebobea sana katika mitindo, ni moja kati ya mwanadada ambaye of course kwa siku mbili hizi bwana picha zake zimekuwa zikitrendi sana katika mitandao ya kijamii na zikimuonesha bwana akiwepo jikoni, ambako huku Diamond Platnumz amekuwa akitengeneza hits nyingi sana, akitengeneza magoma ambayo yamekuwa akienda viral sana, kwa sababu bwana tumekuwa tukiona bwana ma artist tofauti pindi ambapo anakuwa anajenga nyumba, basi huwa mara nyingi wanakuwa na home studio, ambako hapo bwana katika masaa mengi wanakuwa wanayapoteza hapo kuhakikisha kwamba wanatengeneza hits nyingi sana, ili ambapo anakuja kuzireveal public, basi zinakuwa zinapokelewa kwa ukubwa sana. So hata kwa Diamond Platnumz ni kitu ambacho hakishangazi kuweza kumuona kwamba amewekeza katika mziki wake kwa kuweza kufungua hiyo studio ambayo ni home studio, ambayo so many times atakuwepo hapo kuhakikisha anatengeneza ideas tofauti, lakini pia na kutengeneza mziki mzuri kwa namna moja nyingine. Lakini changamoto ambayo bwana imeweza kushangaza ni hichi ambacho kimeweza kutokea, ambacho of course kimeweza kuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana, baada ya kuna mwanadada ambaye ameweza kuonekana bwana mwenye asili ya India akiwepo studio na Diamond Platnumz, lakini katika lile vibe ambayo amekuwa kivibe bwana, kuna vitu vingi ambavyo vina dedicate dhahiri shahiri kwamba hawa walikuwepo katika uhusiano wa kimapenzi, na kuna vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya vinakupa ishara kabisa ya kuonesha kwamba hawa still wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi nje na Zuchu ambaye ni mpenzi wa Diamond Platnumz, ila yupo na huyu mwanadada ambaye of course amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii. So imekuwa kubwa sana na kuweza kumuumiza sana Zuchu kwa sababu ni issue ambayo imekwenda viral na kuonesha kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa akireveals vitu vingi sana vya kumpiga Zuchu usoni pake, lakini Zuchu amekuwa kama vile anajifanya haoni hivi vitu na kuendelea kung'ang'ania kwa asilimia kubwa sana katika penzi la Diamond Platnumz, akiamini kwamba profit ambayo anaiona kuwepo na Diamond Platnumz basi ni kubwa sana kuliko hata jambo ambalo anakuwa analifanya. So Lakini kwa hili jipya ambalo limeweza kuibuka limeweza kumtoa machozi na kuweza kumfanya Zuchu aweze kulia na kuweza kuamini maneno ambayo alikuwa anaambiwa na mama yake so many times, ambaye huyu ni Khadija Kopa, kuweza kumdai kwamba Diamond Platnumz bwana ni mwanaume ambaye of course anaweza akafanikiwa kuzaa na wewe, lakini still akaweza kukuacha, kwa sababu tumeona ameweza kuzaa na Zari the Boss Lady watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia amekuja kuzaa na Tanasha Donna ambaye anaitwa Naseeb Junior mtoto, lakini pia na Hamisa Mobetto pia ziliweza kusikika skendo ya kwamba yule ni mtoto wake na vitu kama hizo, lakini bado Diamond Platnumz hakuweza kukubali. Na wote hawa bwana ameonekana kwamba hana ushirikiano nao tena wa kimapenzi, labda tu ni kwamba kwa sababu ni wazazi wenza, so amekuwa akishare baadhi ya vitu na vitu kama hizo. So hivi vyote vinakudedicatea ni kwa jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz alivyo na ni mtu wa aina gani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia comments za watu wengi bwana zimekuwa zikimponda sana Diamond Platnumz, lakini pia zikiweza kumsema sana Zuchu, kwa sababu Zuchu bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameonekana bado wameendelea kuonekana kwamba wako wakiamini kwamba Diamond Platnumz anaweza kabadilika labda ile tabia na kuweza kumuoa na kuweza kufikisha katika ile ndoto ambayo alikuwa na dream kwa kipindi cha muda mrefu ya kuwa ni mke wa Diamond Platnumz, lakini pia kuwa ni mama wa watoto wa Diamond Platnumz, kwa sababu naye ameweza kupata proof pia kwa moja kati ya role model wake kutokea magharibi kule nchi ya Nigeria, ambaye huyu si mwingine bali ni Chioma, lakini pia na Davido, ambaye of course Davido amekuwa akihusishwa na mahusiano mengi sana, lakini pia na drama nyingi sana ambazo of course zilikuwa zina happen day to day, lakini still bwana Chioma akawa anang'ang'ania, na siku chache zimeweza kupita, almost right now tunaenda kama mwezi hivi, tumeweza kuona Davido ameweza kumwoa Chioma, na hii moja kati ya issue ambayo iliweza kuenda viral sana na watu wengi kuwa excited sana kuanzia Nigeria, lakini pia naweza nikasema Afrika kiujumla, na mpaka hapa 255 watu wengi walikuwa excited kuweza kuona kwamba hicho kimeweza kukamilika. So hile bwana imekuwa ikimpa nguvu sana Zuchu kuamini kwamba huenda na mwenyewe itafika wakati ambao ni sahihi na Diamond Platnumz atakuwa anamuona kwamba huyu ni mwanamke sahihi wa kumuoa. Hivi vinaweza vikawa ni vipimo tu vya kuweza kumpima, je, anaweza kaondoka au akabaki na kuweza kulink up na kujikuta wameweza kufikisha ile dream ya kuweza kuoana na vitu kama hizo vikazidi kuendelea. Lakini kwa hili bwana baada ya huyu mwanadada kuweza kutangaza kwamba na ujauzito wa Diamond Platnumz, ni moja kati ya issue ambayo imeweza kumtoa sana machozi Zuchu, akiamini kwamba ni pigo ambalo ni kubwa sana, kwa sababu yeye amekuwa akidemand mtoto kwa Diamond Platnumz for so long time. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.